Hujambo mja mwenzangu. Sasa pamekuwepo kwa muda visa vya uteketezaji wa mabweni katika shule za upili katika taifa letu la Kenya. Na swali hasa ambalo wengi wananchi pamoja na washikadau na wale wahusika wote wanafanya kujiuliza ni kwamba kina nani wanaohusika katika hivi visa vya uteketezaji wa mabweni. Naam, na hasa taifa la Kenya ikihusishwa serikali na wizara ya elimu wanafanya nini ili kufanya kukomesha hasa uhuni huu? Leo hii mimi naomba kujiuliza nami swali lilo hilo. Naam, kwa sababu pamekuwepo na minong'ono na tetesi na hata wengine wakawa wanasema kwamba wanaohusika hasa ni wanafunzi, na si mara moja mara mbili pametokea kwamba baadhi ya wanafunzi hata wamefanya kutiwa mbaroni na wamepelelezwa na ikatokea kwamba ni kweli. Lakini kutokana na hasa ilivurumai linavyoongezeka, mimi nafikiri kwamba zaidi ya wanafunzi, kando hasa na wanafunzi, pana wahuni wengine kutoka huenda ikawa ni katika bado shuleni au kutoka nje ya shule ambao wanahusika hasa katika uhuni. Kwa hivyo kama taifa, hasa wizara ya elimu, wizara ina jukumu kubwa la kupeleleza na kutambua hasa ni kina nani wanaohusika na hivi visa, kwa sababu inasikitisha ajabu kwamba wazazi wanaitishwa kulipia mijihela mingi mno, mamilioni na mamilioni, ili kufidia ule uharibifu. Na inasikitisha hata zaidi mno kwamba wewe kama mzazi mwanao hajafanya kuhusika hata kwa nukta au kwa asilimia yoyote, lakini panapotokea kwamba wanafidia na wewe pia mtego wa paka umekuingiza uliomo, wa panya uliomo na hata usiomo. Basi kama taifa au kama wizara, pana hakika jambo linalohitajika kufanyika kwa dharura. Kama suluhisho, mimi nina nasaha kwamba moja, shuleni pale walimu hasa na usimamizi wa shule tufanye kuwahusisha wanafunzi katika maamuzi tunayofanya ya uendelezaji wa shule. Hiki ni kizazi kipya, si kama enzi zetu tulipokuwa tupo shuleni, eti wanasomea maswala ya kidijitali na pia utasikia wanasema wanajua haki zao. Enzi zetu aisee, uamuzi ungefanywa alafu tungefuata moja kwa moja tu. Pili, pia wanafunzi nawapa nasaha kwamba aisee, maisha hasa yanatokea na yana awamu. Pana awamu ya kuwa katika shule ya upili, na chochote unachokifanya katika shule ya upili wakati mwingine kutokana hasa na lile wimbi na msukumo kwa sababu ya athari ile ya ujana, na pia huenda ikawa pengine umeelekezwa na mwenzako ambaye amekuzwa au ameelekezwa na uraibu ambao si wa nidhamu, baadaye ukajikuta umetenda jambo kama lile. Jua kwamba siku za baadaye yale unayoyafanya leo yatafanya kuhukumu wewe. Huenda utakwenda kutafuta ajira au hata utakapopata watoto nao watakusumbua unavyosumbua leo. Kwa hivyo jitahadhari, hasa we mwanafunzi. Maisha yana awamu, pana awamu ya shule ya upili na baadaye pia utu uzima. Naam, na utakapokwenda kutafuta ajira kutokana na hasa na hulka uliokuwa nayo shuleni, hapo ndo utaathirika pakubwa. Alafu maisha yana changamoto kwa sababu ya hasa virusi vya korona kuleta na kuathiri hasa ule mpangilio wa muhula, haustahili kuleta ule mgogoro na wewe kufanya kwamba ukahisi kuna presha au kuna msukumo wa ajabu. Huu msukumo upo maishani, tunastahili kuwa binadamu ambao tupo tayari hasa kuenenda pamoja na maisha yanavyokuja. Kwa hivyo nawapa nasaha kwamba mtulie, muwe na nidhamu na mjue kwamba unachotenda leo kinakuathiri na hata kesho. Halafu serikali, naomba nanyi pia mfanye kuimarisha ulinzi katika hizi shule, pale ua wa shule uwepo na hata pengine ule ua wa shule uwe na umeme ule hasa, na pia wale walinzi pale shuleni wafanye kukaguliwa, ili pakitokea kwamba pana mja ambaye ametokea nje na kuhusika katika mchango wa ule uteketezaji, na upelelezi ufanywe ili afanye kukamatwa, pasije pakawa panasemekana tu ni wanafunzi na pengine kuna watu mbadala au watu wengine wanaochangia zaidi katika hivi visa. Naam. Kwa hivyo mimi kwangu leo jambo hili limenikera sana, nikahisi kwamba tulizungumzie ili tupate suluhisho. Naam, na hiyo ndo falsafa ya leo.